Ili mali na rasilimali za Tanganyika zipate ulinzi. Kwa sasa hazina ulinzi wowote. Na hii ni changamoto sana kiusalama na kwa haki ya Watanganyika na watoto wa Tanganyika katika kumiliki fursa na rasilimali zilizo katika maeneo yao. Kwa hiyo kimsingi wamekiuka kwa mfano kanuni ya 9(1), kanuni ya 9 ya 10(1). Kwa hiyo tunamwambia Mheshimiwa Rais atafute washauri wanaomshauri ukweli. Inawezekana hapendi kusikia sauti zetu, lakini nataka kumwambia ni bora asikie sauti zetu zinazomwambia ukweli kuliko matapeli wanaomzunguka na kumwambia uongo. Hizi sheria zipo wazi, very clear, na Mheshimiwa Rais, hizi sheria ni ndogo mno. You can just take 5 minutes for yourself. Have a neutral perusal ili uelewe nini tunachokisema. Maana mimi kila nikimsikia rais anaongea nahisi kuna watu wanamshauri vitu tofauti kabisa, kwa sababu sheria iko wazi. Ibara ya 27(1) na 2 ziko wazi. Kwa hiyo unaona kabisa aidha kuna distortion ya content za sheria zinazofika mbele ya rais. Sisi tunaposhauri hatuna ubaya, hatuna nia mbaya. Sisi ni watu, ukiniona nazungumzia Utanganyika au nazungumzia Uzanzibari sio kwa sababu ya chuki, kwa sababu ni haki. Kwa hiyo kazi ya rais, sikiliza hichi tunachokisema. Kuna watu wanamchimbia mashimo, wamefunika mikeka juu, lakini wanajua ni wapi wameweka fito rais nyepesi ambazo rais atatumbukia. Kwa sababu huwezi kumpotosha rais kiasi hiki. Anakwenda kusaini mkataba ambao tayari watu wamekuonyesha. Rais anaenda kusaini mkataba Ikulu, anasema amefanya marekebisho kwenye HGA, wakati kinacholalamikiwa ni intergovernmental agreement. Na intergovernmental agreement ndio inayotake presidency. Intergovernmental agreement inatake precedence, ndio ina ukuu wa kikatiba, sio vinginevyo. Nimeona viongozi wa dini wamepelekwa pale mpaka wanasimangiwa michele. Lakini unajiuliza kwa nini tunafika hapo kama taifa. Kwa hiyo nilikuwa na hilo nilizungumze kwamba Watanzania, marekebisho kwenye iga hayajafanyika. Yaani wameharibu zaidi. Na sheria inataka ndani ya siku 30 na NSA, na kikao kinachofuata cha bunge ndani ya siku 6, kama kuna marekebisho basi amefanya, anatakiwa yawasilishwe bungeni. Wote mmeona kikao cha bunge kinaelekea kuisha huko. Watu wanapiga bla bla tu, hakuna kilichofika. Na kila mtu anaona kawaida. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tutamtaka msajili wa mikataba ambaye ameanzishwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kanuni aiweke, atupe hiyo mikataba yote iliyosainiwa. Na hakuna usiri. Kuna watu wanaleta eti ukishafanya biashara na serikali hakuna usiri, hakuna usiri kwenye mali ya umma. That is not a private arrangement. Kwa hiyo mtu asikuletee bla bla za kijinga eti mkataba huu si wenzetu. Hakuna unachoficha, tunaweka kila kitu wazi. Nani atashindana na wewe kwenye fursa unazoweka wewe? Kwani ushindani gani ambao ni wa ajabu ambao huwezi kuweka wazi? That is not a private entity. Ile ni government entity. Lazima kila kitu kiwe disclosed mbele ya bunge na wananchi wajue kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo tutaitaka kwa mujibu wa sheria mikataba iwekwe wazi, na hiyo kazi tutaifanya next week. Na asipofanya atakwenda kuidisclose mahakamani. Hatutakaa kimya, kwa sababu tunataka uwajibikaji kwenye hii taifa. Maana kuna watu wachache ambao wamejikasimisha hili taifa, wanaona wananchi kama mifugo yao, kwa hiyo wanaweza wakatuswaga jinsi watakavyo. Kwa hiyo niwaambie wananchi kuhusu swala la intergovernmental agreement kati ya Tanzania na Dubai, hakuna kilichofanyika wala hakuna marekebisho yaliyofanywa kwa mujibu wa sheria na kanuni nilizoziongoza. Zipo hapa, sitoi kichwani kwangu. Na yoyote anayefikiri yuko sahihi aniite, anionyeshe ni wapi alikofuata taratibu. Hakuna taratibu zilizofuata. Kwa sababu hakuna mahali ninapomuona katibu mkuu na mwanasheria mkuu wameshauriana, wameunda negotiation team, imeenda kuungana na DP World, wamenegotiate. Baada ya kunegotiate wakarudisha vile vitu, vikakutana na wadau, kwa wadau vikaenda cabinet, cabinet vikaenda bungeni. Nani ameona huo mchakato? Kwa hiyo sisi sio vilaza, tunajua sheria. Ndio maana tunawaambia wasituchezee.